Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, alainu haqqu, kijicho ni kweli, kijicho ni kitu kipo kweli. Walau kana shay'un sabaka alqadar, na laiti kama kungelikuwa na kitu ambacho kinaweza kuitangulia qadar, sabakathu alain, kingetangulia kijicho. Wa idha stughsiltum faghsilu, na mnapotakiwa kuoga au kujiosha basi ogeni au jiosheni. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo la kwanza anatuthibitishia kwamba kijicho ni kitu kipo kweli. Mtu kupatwa na jicho, mwenzake akamwangalia jicho likampata, hiki ni kitu kipo, hakina mashaka. Na katika moja ya dawa ya kijicho ni yule aliyemfanyia mwenzake kijicho anapojulikana, anatakiwa achukue maji atawadhe katika kama chombo, beseni, ni yale maji ya kingwe yanayotawadhia, kisha maji yale aogeshewe au anawishwe yule anayemfanyia kijicho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia unapotakiwa kuoga au kujiosha kwa maji yale ya mtu ambaye amekufanyia kijicho, fanya hivyo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kijicho. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.